Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na mtumishi wa Mungu unayetutazama na kutufuatilia kupitia vipindi vyetu vya Promover TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti Amiel Katekela. Nimekuja kwa ajili ya kutoa taarifa. Ninayo taarifa mpya leo ambayo sio nzuri sana ya kufurahisha, ila ni taarifa ya masikitiko kwa jinsi ya mwili. Ninayo huzuni na masikitiko makubwa ya kumpoteza na au kuondokewa na baba yetu, askofu, mtumishi wa Mungu, mchungaji Yaredi Danieli Katekela, yaani baba yangu mzazi. Na sababu ya kumchukua yule mzee, alikuwa mgonjwa. Wakati nilipokuwa nikihubiri Injili mkutano niliyokuwa nahubiri pale Dar es Salaam Mbagala Christian Center kwa Bishop Muhiche, nilipokea simu kwamba baba yangu hali yake sio nzuri, ni mgonjwa sana. Na nikawa tumeshirikiana na watumishi wa Mungu pale, tukaifunga roho ya mauti, maana alikuwa mahututi, hajitambui kwa muda wa siku 5. Lakini Bwana akatusaidia, akazuia yule mzee asife. Tukafanya mkutano mpaka tukamaliza, na baadaye tukaomba pale, tukasafiri kuja mpaka hospitali aliyokuwa amelazwa. Alitushika mikono wote na akatuambia, nendeni mkamtumikie Mungu, mimi napumzika. Tulikuwa wanyonge sana, na wakati huo nikawa nina ziara sasa ya kuelekea kuhubiri Injili nchini DRC Congo, mji wa Uvira. Baba yangu alinifukuza akaniambia, lazima uende ukamtumikie Mungu, hata ukisikia nimekufa, baada ya mazishi yangu ukamtumikie Mungu. Akaniamuru niondoke, na kweli nikawa asubuhi nimesafiri tukiwa na timu nzima ya Promover TV. Tumekwenda, tulipofika boda ya Manyovu kuingia Burundi, tumemaliza kugonga vibali vya uhamiaji, tunapanda gari kuelekea Bujumbura. Tayari nikapigiwa simu, nikaambiwa mzee amekuacha, tayari amelala. Moyo wangu uliumia sana. Nilikumbuka mbali, nilikumbuka baraka alizotuahidi Mungu, utumishi mgumu wa babangu kabla hatujaonja yale mema, baba amelala. Niliniuma sana, lakini moyoni nikatiwa moyo na kauli zake, na nikapigiwa simu nikaambiwa mzee wakati analala amelala, anazungumza, Amieli na wana ndugu zako mtumikieni Mungu wa baba yenu. Akamshukuru Mungu, akatamka Yesu mara 3, akakata roho. Kwa hiyo nikatiwa moyo kwamba baba amepumzika, lakini roho iko radhi, mwili ni dhaifu. Nikafanya mawasiliano na mchungaji kule Kongo pamoja na rafiki wote wa huduma ya mchungaji Katekela, wakawa wameniambia kwamba ile ni huduma ya Mungu, lakini bahati mbaya nzuri hatujafika mbali kwenye safari. Sasa kwa sababu hatujafika mbali, kama tukiendelea kwenda kuhubiri, hawa watu walio mwilini na wengi wasiomjua Mungu wataumia sana na wataona kama hatumjali baba yetu. Kwa hiyo mchungaji mwenyeji Kongo akatushauri turudi tumalize kwanza shughuli za msiba, baada ya msiba tutaenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo napenda niwaambie wapendwa wa Mungu, ninapitia kipindi kigumu cha kuondokewa na baba yangu mzazi. Kiroho ninashukuru Mungu kwamba baba amevuka, baba ameshinda.
Lakini mwili unauma kwa sababu nimeondokewa na mzazi. Kwa hiyo tuko hapa Kigoma mjini, ambapo ndipo mahali baba yetu alipokuwa anamtumikia Mungu, na hapa ndipo taratibu zote za msiba zinaendelea na hata mazishi yatafanyika hapa. Kwa hiyo amepumzika akiwa tayari ameanza kuiona nafuu na baada ya kutibiwa kwa muda mrefu. Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya mchungaji Katekela. Bwana aliyemtoa amemsaidia kuzaa watoto watumishi wa Mungu na wachungaji kama yeye, na yule Mungu aliyemleta amemtoa tena. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Maeneo ambayo msiba upo ni ukifika Kigoma mjini unapanda magari au bajaji au pikipiki zinazoelekea Ujiji, na ukifika Ujiji sehemu moja inaitwa Darajani. Ukiangalia upande wa kulia kuna mnara, kama unaelekea ziwani unafata barabara ya mnarani. Kanisa la Assemblies of God Gospel International liko njiani, na hapo ndipo ulipo msiba. Ratiba ya mazishi, siku ya kuaga mwili itakuwa ni siku ya Ijumaa na itaambatana pamoja na kuaga mwili. Tutafanya yote kwa pamoja kutokana na mazingira na utaratibu unaoendelea hapa Kigoma, hasa kuanzia wa kiserikali hata wa kikanisa. Kwa hiyo tutaaga mwili siku ya Ijumaa ya tarehe 10 mwezi huu wa 3, na tutastiri hapo hiyo hiyo tarehe baada ya kuaga, na tutamuaga kwenye viwanja vya kanisa la Assemblies of God Gospel International iliyokuwa EAGT Mji Mwema kwa Dr. Alexander Isai Mgunda, na hapo kwenye viwanja vya kanisa la Assemblies of God ndipo Askofu Katekela atakapopumzika. Kwa hiyo karibuni sana wale ambao mnahitaji kuja kushirikiana na sisi, njooni tumuage baba yetu. Na kuna wale ambao mko mbali mnahitaji kutuma sadaka ya rambirambi, bado tunaendelea kukusanya. Unaweza ukatuma kwenye namba 0756275511. Nirudie tena 0756275511. Aidha 0693 53 86 84. Nirudie tena 0693 53 86 84. Na usajili katika namba hizo ni usajili wa mama mchungaji Katekela ambao unaitwa Ana Justus Nditiye. Ana Justus Nditiye. Kwa wale mlio mbali nchi za nje, unaweza ukatumia Western Union, MoneyGram, WorldRemit, aidha Ria Transfer. Unaweza ukatuma majina ya vitambulisho ni Amiel Y Katekela. Kule Katekela zile la ni double L zenye A moja. Kwa hiyo ni Amiel L moja, alafu herufi moja ya Y, Katekela double L kule mwisho. Mungu awabariki sana. Bwana aliyemtoa Katekela na sasa amemtoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.